Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, niko kwenye wodi aliyolazwa Bahati. Bahati ambaye tumemfahamu takriban miezi 5 iliyopita na tunaenda mwezi wa 6. Na tangu tumemfahamu Bahati hatukuwahi kumwacha kwenye matibabu, na alifanyiwa upasuaji mkubwa kwenye hospitali hii ya Gramba, aliwekewa vyuma ambavyo alikaa navyo mwezi mzima, na baada ya kukaa na vile vyuma viliondolewa. Na baada ya kuondolewa, Bahati alitakiwa kufanyiwa operation nyingine kwa ajili ya kukata nyama sehemu ya mwili wake ili kubandika kwenye mguu wake, kwa sababu kidonda ni kikubwa, hakiwezi kufunga chenyewe. Na wakati tunaendelea kumwombea Bahati msaada, YouTube channel yetu iliibiwa, ilichukuliwa na mtu ambaye alihack. Kwa hiyo tumejaribu kufuatilia prosesi zote, tumeweza kuirudisha na tumerudisha YouTube, na wagonjwa tunao wengi, tuna watoto ambao wanahitaji msaada, lakini pia tulishindwa kuendelea kuchukua wagonjwa wapya kwa sababu hatukuwa tukipata msaada jinsi ya kuwasaidia. Na hata Bahati kiasi kikubwa ambacho ametumia ni kiasi kutoka kwenye biashara zetu za Nifo Product ambazo tunauza bidhaa za uji, Miracle Chain na vitu vingine. Lakini pia YouTube ilituathiri kiasi kikubwa kwa sababu pia tulikuwa tukitegemea kupata msaada kwa ajili ya kulea watoto na baadhi ya wagonjwa wanaopitia kwetu. Ukweli Instagram yetu ambayo natumia jina la @flora_nitetee2 haijitoshelezi kuhudumia mgonjwa kwa sababu watu wengi wanapenda kuona jambo kwa upana wake na ndio waelewe waweze kutoa msaada. Kwa hiyo ukiangalia Instagram inaingia clip ya dakika 1 ambayo haijielezi vizuri, na sio wote wanapenda kusoma caption, kwa sababu unaweza kusema niandike kila kitu hapa mtu atasoma. Sio wote wanapenda kusoma. Nasema hii YouTube channel ilituathiri kwa sababu Bahati alikuwa anatakiwa ameshafanyia operation mpaka sasa. Na operation yake hii anayoenda kufanyiwa inagharimu zaidi ya milioni 1. Ukweli mimi ninafanya kazi, ndio tunafanya kazi, tunazalisha na nini, lakini pia ukiangalia mzunguko wa biashara sio mzuri pia sana. Jua ulichonacho ndicho kitakachokuokoa. Na mimi kumwacha Bahati katika hali hii nikimwambia kwamba nimeshindwa isingempendeza hata Mungu. Kwa hiyo Bahati nimemchukua kama vile mdogo wangu nilizaliwa naye tumbo moja. Nimetoa kidogo nilichokuwa nacho kwa sababu hizi vitu tunavyonunua ni mali ambayo tunapata kutoka kwa Mungu. Na mali hizi ndo zinakusaidia ukiwa na shida. Nimeuza sehemu yangu ili niweze kutoa hela Bahati afanyie upasuaji. Na nimekamilisha, Bahati ataenda kufanyiwa upasuaji, lakini nakuomba unayenitizama, naomba unisaidie chochote kile ili niweze kuendelea kumhudumia Bahati, kwa sababu hii operation anafanyiwa na sio kwamba ni mwisho wa matibabu yake. Bado atahitaji kufanya mazoezi, bado atahitaji kula, bado atahitaji kusafishwa kidonda, bado ana familia ambayo bado inamtegemea akiwa amekaa hapa, bado anataka kujua watoto wake wamekula, wamelala. Kwa hiyo ninakuomba sana unayenitizama, naomba tumsaidie Bahati. Nimetoka kuongea na Hawa, nimelia kama uliona makala iliyopita nikiongea na Hawa, na sasa naongea na Bahati. Naomba tumsikilize Bahati ana neno gani la kuongea kwenu. Bahati, pole, nishakwambia usilie tena, sawa? Pole. Habari, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, Mungu anasaidia, ila bado kidonda ni kikubwa, bado kinasumbua. Ndio maana nilikuwa naomba msaada kwa watu wanaonitazama, Watanzania wenzangu, wanisaidie ili nipate hela ya operation ya kuweka ngozi kwenye mguu.
Hela ya kuweka ngozi Bahati, nilikuja juzi nikakwambia ninatafuta mteja wa kununua kiwanja. Nimepata, amenilipa na nalipia hela ya operation nusu leo. Leo nitalipa 700,000, alafu baada ya operation nitamalizia hela itakayokuwa imebaki. Najua nitatoa, ni mimi nimetoa, na lakini nawashukuru Watanzania ambao waliwahi kukusaidia ukafikia hapo ulipofikia, kwa sababu mguu ulikuwa umejikunja kabisa. Ukiangalia mguu sasa hivi umenyooka, ni wakuwekea tu hizo nyama. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe usiache kusali. Endelea kuwaombea, endelea kuomba mwenyewe, upone urudi kuhudumia watoto wako.
Tangu tumeanza kukuhudumia umekuwa ukitoka hospitali siku mbili unarudishwa, siku mbili unarudishwa. Hapa tumetumia gharama kubwa sana. Tumeshatumia zaidi ya milioni 6 kwenye matibabu yako, lakini hatujachoka. Na nadunduliza tu, na imani watu watakuchangia, lakini pia utaendelea kupata matibabu.
Nashukuru dada kwa msaada wako huu unaonipa. Naomba na watu waendelee kunisaidia ili hii hali ambayo nilionayo waendelee kunisaidia, maana nina familia na watoto wameshinda kwenda sekondari. Sina uwezo, nimekaa kitandani, nina mwaka sasa na miezi kama 6. Nipo tu nimekaa. Dada Flora ananisaidia sana, sijui hata nitakulipa nini ndugu yangu mimi. Nakuchukulia kama ndugu yangu, lakini nafika sehemu nachoka hata kuvumilia dadangu. Naomba msaada wa Tanzania wenzangu mnaonitazama popote ulipo, we mwanamke, we mwanaume, we kijana, we mzee, naomba msaada wako nitoke kwenye hii hali. Nimechoka kukaa, nimechoka ndugu zangu, nimechoka sana. Nikienda kujitazama sina hata msaada wowote. Amebaki Flora ndo ndugu yangu. Jamani, nitamlipa nini huyu dada mimi? Naomba Watanzania mnisaidie, mnipe msaada. Nimechoka kukaa. Nikienda kuangalia mimi ndo baba ndo mama, watoto wangu wananiita mama, hatuna hata hela ya kalamu, hatuna hela ya daftari. Najiuliza, Mungu wangu, naitoa wapi? Naombeni mnisaidie.
Pole Bahati. Bahati pole. Pole. Bahati pole. Ukweli, yani nimekaa na banana na wewe uko hospitali. Kama mtoto hajaenda shule leo nitakuwa nimeumia zaidi. Naomba mtoto Jumatatu arudi shule. Sawa Bahati?
Na dadangu, asante. Nashukuru kwa msaada unaonipa dadangu. Mimi
Mtoto amekwama nini shule?
Viatu hana daftari zimepelea, amenunua 2 tu. Suruali iko kwa fundi mpaka sasa hivi hajaichukua hela hamna.
Mtazamaji, naomba tumsaidie Bahati. Naomba msiniache, msiniachie. Naomba tuendelee kumsaidia Bahati angalau aweze kuhudumia watoto wake, kwa sababu ukweli hujafa hujaumbika. Na tunaambiwa tukanyage hii ardhi pole pole, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunaelekea wote. Hakuna anayejua mwisho wake ukoje, hakuna anayejua kesho yake ikoje. Naomba ungana nasi ili tuweze kumwokoa Bahati atoke hapa kitandani akahudumia watoto wake. Asante sana, mimi ni wenu Dr. Flora Lauwo. Kama ndio mara ya kwanza kuangalia channel hii ya Nitetee TV, na kuomba basi uende ukasubscribe, ukaguse na alama ya kengele pale ili tutakachokiweka hewani uwe wa kwanza kukipata. Sina la ziada, na washukuru sana hospitali ya Gramba. Mungu akubariki Pendo Mtinika. Moyo wako ni moyo wa pekee. Bahati anakaa hapa hata mwezi na kuwa sina hata mia, lakini humfukuzi. Ninakuja na tunaendelea tena. Naomba unayenitizama, magonjwa yapo na maradhi yapo, lakini pia na wewe unayetaka kujifungua, maradhi yako njoo Gramba kama uko Mwanza. Hii hospitali wanatoa huduma nzuri sana, ni wasafi, yani wanakuhudumia kama mtoto. Wale wanaotaka kujifungua, hii ni sehemu salama sana kujifungulia. Yaani wanakuhudumia kama wanahudumia mtoto, wanatumia bima. Wewe ni mwenye bima, njoo utahudumiwa kwa bima yako. Sina la ziada, na washukuru wote ambao mmekuwa mkitutizama na kutufuatilia na kuhakikisha tunasaidiana. Mungu awabariki na waombea sana marafiki zetu ambao wako kule Oman. Naombea marafiki zetu ambao wako Marekani. Leo tumerudi kwenye YouTube, wengi mnatuona. Nawaombea marafiki zetu ambao mko Dubai, naombea marafiki zangu wote walioko Tanzania nzima, Dar es Salaam na kote ambako mnatufuatilia. Nasema Mungu aendelee kuwabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anakifanya kwetu. Mungu nenda kamlinde na umtetee, kwa sababu yeye ndiyo nguzo ya nchi yetu ya Tanzania. Sina la ziada, ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.